Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na jamaa mmoja ambaye amekuja bwana kuzungumza kuhusiana na RAYVANNY pamoja na wasanii wengine. RAYVANNY maana yake DIAMOND Platnumz, HARMONIZE, tabia kama hii waga wanayo sana. Kwa hiyo ndio maana huyu jamaa amekuja kuzungumza kuhusiana na hiyo kitu. By the way, tunafahamu RAYVANNY kaweza kutoa ngoma ambayo inaitwa ni Makomando Remix. Inaitwa Commando Remix au Mapopo Remix, kwa sababu ile ngoma ina majina mawili, Commando au Mapopo. Sasa ni ya Mavokali. Huyu jamaa bwana namfananishaga sana uimbaji wake. Hata akiwa anazungumza ni kama vile DIAMOND Platnumz anavyozungumza, hasa katika swala zima la kuzungumza, anazungumza sana kama DIAMOND Platnumz. Hata kuimba kipindi cha nyuma alikuwa anaimba kama DIAMOND, lakini sasa hivi naona amejipata katika sauti yake, nafasi yake, ameondoka. Sasa na HARMONIZE kipindi pia anatoka toka, ukisikiliza ngoma kama ile bado sijui nini, au ukiangalia zile ngoma za nyuma, sauti yake kidogo watu walikuwa wanamfananisha kama na DIAMOND Platnumz, lakini sasa hivi kashajipata, katoka, yuko na kiyake tofauti kabisa, au sio? Sasa huyu jamaa Mavokali ni msanii by the way, ambaye ameanza kitambo tambo kidogo, lakini ndo kwanza sasa hivi hiyo ngoma imetoka sana, yani imepepea kwa sababu ngoma ina miezi miwili tu ina zaidi ya views milioni 4. Ina zaidi ya views milioni 4 hiyo Commando au Mapopo hiyo. Audio ina miezi miwili, views milioni 1.4. Kwa hiyo manake imetembea sana. Alafu ukiangalia zile comments nyingi ni za nje. Kwa hiyo manake ngoma imetoka sana nje ya Tanzania. Huko duniani huko watu wamepokea sana hiyo ngoma, wameipenda. Ukiangalia mle watu wanasema kwamba sijui lugha gani ambayo inaimbwa, lakini nimependa rhythms, nimependa sijui beat nini, napenda jinsi ambavyo jamaa anaimba, lakini japokuwa simuelewi. Kwa ndo comment nyingi za mule. Sasa hiyo ngoma baada ya kuonekana imependwa sana, RAYVANNY akaomba kolabo atoe remix na Mavokali akawa amemkubalia. So remix tayari imeshatoka na inatembea kwa kiasi chake. Imetoka video lyrics na ndani ya masaa 9 ilikuwa na views kama 29,000 hivi. Kwa maana yake sasa hivi itakuwa imetembea tembea sana. Sasa kuna jamaa hapa ambaye amekuja na kusema kwamba tabia kama hiyo bwana sio nzuri, kwamba wasanii wanakuwa, hawa wasanii wakubwa wanakuwa wanavizia kwamba kama kuna msanii mdogo ambaye katoa ngoma kali, ndipo anapoenda kuomba kolabo watoe remix ya ile ngoma. Unaona bwana, watu wanasema kwamba huyu Mavokali light kama asingelitoa hiyo Mapopo ikawa ngoma kubwa, basi RAYVANNY asingeweza yani Mavokali asingeweza kumpata RAYVANNY kwa namna yoyote ile na kutoa naye ngoma. Unaona bwana. Lakini pia watu wanasema kwa nini RAYVANNY kama kweli alikuwa na nia ya kumsupport huyu dogo, kwa nini asitoe ngoma nyingine ikawa kubwa zaidi na zaidi, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa? Kwa nini atoe hiyo remix ya ngoma ambayo tayari yenyewe imeshaondoka? Kwa nini asiamini katika uwezo wake wakatoa ngoma nyingine kali ikafanya vizuri? Sasa huyu jamaa anasema, mimi najiulizaga kwa nini hawa wasanii wakubwa wakiona ngoma ya msanii mchanga imekuwa kubwa, wao ndo wanaenda kuomba remix ya ngoma hiyo hiyo. Why wasiwape fursa ya kurekodi mdundo mpya ikatoka? Nafikiri ndo ingempandisha vizuri huyu msanii mchanga kuliko hivi kudandia kwa juujuu ngoma zao moja moja zilizofanya vizuri. Anasema wewe unawaza remix tu, kwa nini usiamini ubora wa huyo msanii mchanga mkafanya kitu kipya ambacho kwa pawa yako na ustaa wako ulionao na kwa kipaji cha huyo msanii mnaweza pata kitu zaidi ya hiyo ngoma unayotaka kudandia juujuu na kufanya remix. Remix haiwezi msogeza popote wala haiwezi kuwafanya chochote hawa wasanii wachanga. Wapeni nafasi wafanye nao kazi serious na mpya masikioni mwa watu, itawasaidia zaidi. Unaona bwana. So huyo ndo ameleta hilo wazo kwamba bwana, kwa nini wasanii hawa wakubwa wasitoe nafasi kwa watu kwa wasanii hawa wachanga kuamini katika vipaji vyao? Kama ameweza kutoa ngoma ikahiti, kwa nini usiamini kwamba tutatoa ngoma nyingine pia itahiti? Kwa nini udangdie remix utoe naye ngoma? Yakaja akasema huyu aliyetoa hayo maoni atakuwa Makonde tu lazima, maana Harmonize ndo bingwa wa remix duniani, mbona hatujamuona akibwatuka kama mwehu? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba yes, yes kubwa. Akaja akasema big yes, kwa sababu kwamba kweli kabisa sijui wanakwama wapi. Huyu akaja pia akasema kwamba Instagram kuna wajuaji sana. Sasa huyo na yeye ndo anajua sana kuliko Mavokali na RAYVANNY na management ya Mavokali. Kwa sababu kwamba dunia nzima hakuna msanii mkubwa wa kufanya kazi na msanii mchanga bila sababu. Ukifanya hivyo basi unaweza kujikuta kila siku zinatoka nyimbo 30 za wasanii wachanga ambazo umeshirikishwa wewe tu. Hapo wewe na hao wasanii mnapotea wote. Yakata sema kwamba acheni ushamba bwana, huko mambele wanainua wasanii kwa kufanya remix ngoma zao. Tatizo bongo kujifanya wajuaji. Angalia Rema katokaje, angalia wasanii kibao wa Nigeria wametokaje, wametoka kwa kufanyiwa remix na ngoma zao na wasanii wakubwa. Tuacheni ujuaji ujuaji. Kwa sababu kwamba unajua bongo hamna jema. Juzi ulileta mjadala wa Nigeria hapa, eti kule kwa wasanii wachanga wakitoa hiti tu akina Davido, Tiwa Savage wanaenda kushambulia kwa maremix hadi msanii anatoka. Mkaanza kuulizana why bongo hamfanyi hivyo. Leo wamefanya, mnaanza tena mijadala mingine ya kifara. Sasa mnataka tufanye nini? Hatari kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na zitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.